Haya bwana, unaambiwa utasikia mambo mengi sana katika huu ulimwengu. Wakati na pita pita kwenye mitandao ya kijamii nikakutana na hii post ambayo inasema asili ya jina la Simba ni hayati Mzee Karume. Hayati Mzee Abed Karume alipotoa fedha kwa Yanga kwa ajili ya kujenga jengo lao makao makuu ya klabu, alitoa pia fedha kwa Simba, wakati huo ikijulikana kama Sunderland pamoja na African Sport ya Tanga. Sunderland ambayo ni Simba ilipewa kiasi cha shilingi milioni 60. Wakati huo ilikuwa inatumia jengo ambalo lilikuwa imekodi. Mzee Karume akawaambia, mkitaka kulinunua jengo hilo au kujenga jengo lenu wenyewe yote ni sawa. Sunderland ambayo ni Simba kipindi hichi waliamua kulinunua jengo ambalo walikuwa wamelikodi na ikawa mali yao. Mzee Karume akaenda kuwazindua ama kuwazindulia, akawaambia hakuna Sunderland tena hapa, akawapa jina la Simba. Kuanzia hapo ndipo jina la Simba likaenea na kujulikana na ikawa mwisho wa jina la Sunderland. Huyu ni Bi Fatma Karume bwana, mjumbe wa kudumu wa baraza la wadhamini Yanga, wakati akitoa historia fupi namna mzee hayati Karume alivyozizawadia klabu za Tanzania. Je, ulikuwa ufahamu hilo? Chukua kanala alafu wenyewe wanakuambia litakusaidia. Hii ni Talent TV, asante wewe ambao umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi ufanye hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Alimshana pale TikTok ukinifuatilia pia utakuwa umetisha sana. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.